بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na mfululizo wa mada tuliyoianza katika juma lililopita, ambayo tuliipa unwani ya silsilatu mashakil linsan kaifa nualijuha, matatizo ya mwanadamu wa leo hususan tutayatatua vipi. Na niliwaelezea katika juma lililopita kwamba darsa hizi ama khutba hizi tumefaidika kiasi kikubwa na baadhi ya maulama, akiwa mmoja ni As-Sayyid Sadruddin Al-Qubanji ambaye ana kitabu chake amekiita kwa unwani hiyo, na takriban kama nilivyowaambia ameeleza takriban matatizo 40. Katika juma lililopita tulizungumza tatizo la atafakukul ijtimai, mipasuko ya kijamii na vipi imeeta athari katika maisha ya leo, hususan katika ulimwengu wa magharibi ambao kwetu takriban yaingia kidogo kidogo mitindo ile ya maisha. Leo kulingana pia na mambo yanayoendelea ulimwenguni, ilikuwa mada yangu ni nyingine. Nilikuwa nataka kuingia katika tatizo mushkilatul batala, tatizo la ukosefu wa kazi ulimwenguni, lakini tutaliakhirisha inshallah ili kulingana na ulimwengu. Nimekimbilia kwenye tatizo lingine ambalo yeye pia amelielezea, aliita mushkilatul hurub fil alam, tatizo la zita ulimwenguni, ambalo ni tatizo nyeti sana na ni kubwa sana. Wakati tunapofanya kitu kinachoitwa masih, yani tunapopekua kwa lugha ya Kiswahili, kutaka kuorodhesha matatizo yanayomkabili mwanadamu leo duniani yote sawa, manake matatizo yanayomkabili mwanadamu yako sampuli mbili: sawa yale yanayosababishwa na maumbile ambao hakuna mchango wa moya kwa moya wa mwanadamu. Sisemi hakuna mchango kabisa, upo, lakini sio anaochangia moya kwa moya. Mfano tukizungumza matatizo ya mitetemeko ya ardhi, zimbunga, kama leo twaona hali ilivyo Australia, matatizo ya moto ambao haukubakisha ulivyowaka, mpaka ukiangalia baadhi ya habari katika TV utasikitika unavyowaona wanyama wanavolia kama wanadamu na wanavokimbilia watu kuwapiga makamama, kuukimbia moto ule. Yale ni katika majangwa ya ulimwengu. Kuna matatizo ya maradhi leo kila aina. Haya ni aina ya kwanza ambayo ingawa mwanadamu anao mchango kwa njia ambayo ni ghair mubashir. Kisha kuna na yale matatizo ambayo mwanadamu ayachangia moja kwa moja. Ni mengi sana tukitaka kuorodhesha, lakini katika matatizo makubwa leo, miongoni mwa matatizo makubwa ni tatizo la zita ulimwenguni. Na hili ni jambo halitaki mtafiti wa kijamii, wala mtafiti wa kisiasa wala mtafiti wa sijui wa majabali wa nini. Si zitu za kwenda kutafutwa au kuzengewa, ziko mbele mato yetu. Karni hii yote tunayoishi, sawa katika Afrika au ulimwenguni, tatizo hili limewagharimu wanadamu hasara kubwa sana, hasara za kiruhu. Tukizungumza tu karne ya 20 na 21, tuzungumzie tu zita za kwanza za ulimwengu, zita za pili za ulimwengu, tuje mpaka tuzungumze zita za Gulf, Middle East, za kwanza na za pili, tuzungumzie zita za Afghanistan, tuzungumzie tu kutoka 2011 tukitaka kuwata kote huko 2011, hususan katika mii ya Kiislamu ilipokuya yale mapinduzi yaliyoamkuliwa Arabiul Arabi, ambayo kusema ule ukweli ilikuwa si rabia. So kurabia ni wakati wa mavuno, ni wakati mzuri, yule atakaoanguliwa ni wakati wa chaka. Ni malaki na mamilioni ya watu wamekufa, wengine ni majuruhi, ni ziwete, ule hana mkono, ule hana guu, ule yuko kitandani. Ukiangalia mamilioni ya watu wako katika makambi ya ukimbizi, ndaa na kila aina ya madhila. Huo ni upande wa hasara za kibinadamu. Ukifuatilia takwimu za pesa au tharwa, mali yaliyotumika katika kuendesha zita hizi kuanzia 2011 tu, mimi sitaki kuwarudisha zita za kwanza za ulimwengu, zita za pili, twende hizi hizi tu za miaka 10 tu sasa hivi mpaka sasa yao 2020, mwaka 2011 mpaka mwaka 2020. Ukiingia katika mitandao kutafiti, kuna siku niliwahi kuwaelezea hapa miaka miwili mitatu, Syria peke yake ilifika wakati, sisemi sasa, miaka miwili mitatu, wasema kushatumika karibu bilioni, jamani, sijui twaielewa, bilioni 36 dolara. Sasa hizo ukitaka kuzifanya kwa Kenya zifanye mara 100, kwa pesa za Kenya zifanye mara ngapi? Mara 100. Na hizo ni zile zilotumiwa upande wa kusponsor yale magengi yaliyoingizwa kule Syria kwa jina la kutaka kuleta mapinduzi. Sio haziingizi pesa zilotumiwa na upande wa pili, Syria yenyewe haziingizi tathmini ya mii iliyovundwa, majumba yaliyovundika, mali yaliyopotea, yote hayaingii hapo. Yani sisi tunazungumza trillions za pesa za dolari ambao ni za Waislamu zimetumika, pesa zilizotumika kwa kipindi cha miaka 9 kuendesha zita za Waislamu kwa Waislamu, Waarabu kwa Waarabu, zatosha kunawirisha ulimwengu mzima wa Kiislamu. Lau zatiwa Afrika ya Afrika iweza kubadilika. Hii ndio thamani ambayo Uislamu au binadamu wautoa. Kwa nini zita? Hatuwezi kuyazungumza matatizo wala maradhi, wala hatuwezi kuyatafutia tiba wala masuluhisho iwapo hatujajua sababu zake. Na wataalamu wamejaribu kueleza, wako wamezoeleza mambo karibu 6, wengine karibu 7, wengine 5, lakini tukitaka kuyafupisha yote yamezozungumzwa kuhusu mambo yanayosababisha zita, yarudi kwenye mambo mawili ya kimsingi peke yake katika dunia. Jambo la kwanza waliita ni almanshaul madi, ni sababu za kimada, za kimateria. Hizi zote waweza kuzikusanya mahala pamoja, na nitakuja kueleza ndani kuna mambo karibu 4. Jambo la pili ni almanshaul ma'nawi wal-i'tiqadi, ni sababu za kiitikadi ama za kiideology kwa lugha nyingine.
Na hapa pia kuna sababu nyingi, na tutaona zita zingi leo zilizoko mbele ya mato yetu zarudi moja katika sababu hizi mbili. Tukija katika masala ya mada leo ulimwenguni, ukifuatilia kila zita zinazopiganwa zarudi katika msingi wa atasallutu ala al-akharin. Vipi tutatawala wengine? Kutawala wengine vipi? Mali yao, resources zao, ardhi yao na kadhalika. Huu ndio msingi wa kwanza na ndio zita zingi ulimwenguni zarudi hapa. Mfano leo wewe ujiulize, mfano Amerika inapotoka ikaenda mpaka Iraki, ingia katika mepu ya ulimwengu uangalie masafa baina ya nchi ya Amerika na Iraki iliyopo. Si Kenya kwa Tanzania, si Kenya kwa Uganda mfano. Ni mtu ametoka masafa huko kara la Amerika yuwaja Asia, Iraki. Ukimuuliza sababu nini? Kuwasaidia Wairaki na kuwapa haki zao. Hii mantiki yaingia akilini? Kuwaletea Wairaki demokrasia. Amerika ni mtumi ametumilizwa na wahi wake ni kufikisha nini? Huququl insan na nini? Na demokrasia. Ametoka atokapo, amekwenda Libya, amekwenda Iraki, amekwenda Afghanistani, amekwenda Syria, hisabu nchi zote. Lengo na shabaha nini? La, ni khidma. Kama vile mitume wanavyosambaza ujumbe wao, amekwenda kuwaletea watu haki za binadamu. Kama alivyofika Lamu na bezi zake kuwaeletea watu wa Amu haki za binadamu na demokrasia na kujikomboa. Hii ndio ajenda inayotangazwa ya kuhadaa watu, na baadhi ya watu wenye akili finyo, nisitaki kutumia neno wapumbavu, watu ambao wana akili finyo katika ulimwengu wa Kiislamu, wa Kiarabu na wakiwemo ndani mpaka wahadhiri wa university, na baadhi ya watu ambao wana maslaha yao kidogo ya hapa na pale, wakasimama kuyapigia debe mambo haya kwamba Amerika imekuja kutukomboa na imekuja kutuletea sisi haki za binadamu na demokrasia. Alhamdulillah, watu wengi hunena Trump ni laana kwa ulimwengu wa Kiislamu, lakini Trump ni rahma kwa ulimwengu wa Kiislamu. Ndio ule mmoja katika dua, kuna dua maarufu asema alhamdulillahi alladhi ja'ala a'dai juhala, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewafanya maadui wangu ni mapumbavu. Unajua, unapokuwa na adui mpumbavu huwa umepata raha wewe, lakini unapokuwa na adui mwerevu ni hatari. Na leo Trump ni kama amekuja kuikashifu Amerika. Ikiwa jana na juzi ilikuwa kuna mambo ni shida kuwakinaisha watu, leo Trump hayatoa kwenye mdomo wake kama mwafuatilia. Awatukana watawala wa Kiarabu kama zitambara za mikono, hawabakishi. Wale marafiki zake huwafanya vile, maadui zake atakawafanya vipi? Atamka wazi wazi, sisi tuko Iraki kwa sababu twaitaka petroli ya nani? Ya Iraki. Hatuko Iraki kulinda mtu. Nataka mufuatilie sana habari. Wakati magengi yanayoitwa ya kigaidi, sikilizani, hizi habari ziko na ni muwathaka na zimezungumzwa na watawala wa juu wa Iraki wa kijeshi. Mkoa wa kwanza umekwenda Iraki, mkoa wa pili umekwenda, magengi karibu ya muhufika kuitukua Baghdad. Haya mambo mwaka jana.
Yamohufika kutukuliwa nini? Baghdad. Mkubwa wa jeshi asema sisi tuna agreement ya defense na Amerika, Iraki imesainiwa, si masala ya nini, kuna mkataba wa addifaul mushtarak kwamba linalotupata watusaidie, linalowapata tufanye nini? Tuwasaidie. Kwa hivyo wakati Iraki imeemewa, nchi endao, mtu wa kwanza wa kumwamkua ni nani? Yule asema akainua simu wakampigia Mwamerika kwamba tuna shida, hatuna silaha za kutosha kuweza kuilinda Iraki. Jawabu lilokuya ni kwamba hiyo ni process ndefu, ni mpaka iliende bungeni kujadiliwe, yani baada ya miezi 6 tutawapa jibu. Watu hawayamaliza wiki washachukua mikoa miwili. Mikoa jamani, si masala ya mikoa miwili ishakwenda, na mkoa mkubwa ambao una capital city uko hatarini wendao. Hao wamekuja kuilinda Iraki ha? Na wako pale na hizo bezi zao zote ziko pale, na Iraki utukuliwa. Yule mkubwa wa jeshi asema, jawabu nilipolipata pale pale nilimpigia Qasim Suleimani. Nataka kuja kwenye madamu hiyo. Qasim Suleimani waliomuua juzi Amerika. Asema ilikuwa ni usiku magharibi magharibi. Namwambia Qasim Suleimani, sisi tumelemewa na tunataka msaada kutoka kwa Iran. Kata simu asema alfajiri ndege za shehena za tua Baghdad. Alfajiri ndege za shehena za silaha za tua wapi? Za tua Baghdad. Na Qasim Suleimani ateremka uwandani na Saidi Sistani ndio akatoa fatwa yake ya jihadi, kukatoka watu wakatreniwa kwa miezi kadhaa, ikakombolewa mikoa yote bila ya mkono wa Amerika, bila ya mkono wa Amerika. Kwa sababu ya nani? Fatwa ya Saidi Sistani na ufanyakazi wa Qasim nani? Suleimani. Kutoka siku ile ndio aliwavua nguo wa Amerika kwamba nyinyi mketizie na bezi zenu hapa zote Middle East, lengo lenu ni kuzilinda hizi nchi. Nchi zatukuliwa na magengi ya kigaidi, si nchi kaa imeingiwa na Russia na China sijui na nani, magengi watukua mikoa yaenda yaporomoka. Kisha leo Trump asema sisi ndio tumewamaliza ISIS. Kutezea watu ulimwenguni na watu mpigia makofi. Kumba. Sasa zita za kihakika tuko wapi? Mimi nataka hapa msingi wa zita mkubwa ulimwenguni ni vipi watu wataweza kutawala resources za watu, kupanua nufudhi zao. Na mkifuatilia zita zingi za ulimwengu zimepiganwa hapa, na hata fujo leo liliyoko Kenya, ingawa lina milango miwili, kuna mlango wa pili nitakuja katika maisha ya itikadi ambayo itaingia mambo ya kikabila, lakini moja ni masala ya ugawaji wa nini, wa resources za nchi. Hata hiyo BBI imezotolewa, lengo lake kubwa lataka kuja kutatua matatizo haya, ikiwa ina ukweli ndani, si nguo ya yu peke yake. Ulimwengu umepigana na umetawanyana damu na watu wamekufa. Nyinyi mwajua Rwanda juzi ilikuwaje, Somalia ilikuwaje, na Somalia itaendelea. Sitaki kuingia sana in details hizi zitu, lakini Somalia kuna mikono ya watu wa juu hawataki Somalia itulie, kwa sababu hakutakikani patroli iliyoko Somalia ifukuliwe, yahatarisha soko za watu. Sharti muelewe mambo haya na msisherehekee sana kuonekana patroli kwetu. Mmoja katika kinachovutia zita katika kila maeneo ni kitu cha amkuliwa patroli na nini na gesi. Hizi ndizo zita zinazopiganwa ulimwenguni, na si lazima mtu aipate yeye. Nyinyi mwajua juzi Bashar al-Assad amezungumza, mwajua sababu ya yote yale yaliyowapata Syria kwa muda wa miaka 7 leo ni pipeline.
Na napenda mwende mkazifuatilie kwenye mitandao hizi habari. Pipeline. Kulikuwa kuna pipeline ya gas yataka kupita Syria, haiwezi kufika Europe mpaka ipite Syria. Imwage gas. Gas ya Russia imwage wapi? Europe. Pipeline hiyo ikifika Europe itachapa soko za nani? Za wengine. Watu wameshika soko. Akaambiwa kidiplomasia Bashar al-Assad kwamba wachana na hiyo project. Hakusikia. Akapekewa Prime Minister wa Qatar akanene naye na ampekee na bahasha, hakuipokea. Taban bahasha si ya zaka za hapa za shilingi 5,000, kwa bahasha yani bahasha yake na ya nchi, kwamba sisi tutaijenga nchi, tutajenga mabriji, tutaikuza nchi, lakini wachana na hiyo issue. Bashar al-Assad akakataa, ndio wakamtengeza namna ile walivyomtengeza, wakamhakikishia kwamba hakuna hiyo project ya pipeline. Kwa hivyo si maana peke yake watu wataka waipate wao tu ile patroli. Kuna watu hawataki itoke kwa sababu itaniangushia soko yangu. Hii ni moja katika sababu za zita. Pili, kuna sababu za kiitikadi na za kiideology, ambao hapa ndani kuangia zita za kidini kumepiganwa ulimwenguni. Zita zikubwa za mwisho, zita za kidini ni zita za msalaba maarufu, na kumekwenda malaki na maelfu ya watu, na si zita zilizopiganwa kwa mwaka mmoja wala miaka miwili, maarufu kwenye historia. Zita za Rwanda zilikuwa ni zita aina hii. Zita zinazoendelea leo Middle East ni zita aina hii. Zita ambazo mara nyingine hujitokeza Kenya hapa na pale ni zita aina hii, ima zina msukumo wa kikabila ama kiutaifa ama kidini ama kiideology, aina yoyote ambayo yaweza kuleta zita zile. Suala jamanini, suluhisho la ulimwengu kusiwe na zita ni nini? Walipigana zita za kwanza za ulimwengu, wakapigana na zita za pili, wakaamua hili hali si mzuri, wote waliumia. Wakakaa chini kujenga masuluhisho. Yani kwa lugha nyingine, poleni, baada ya zita za pili za ulimwengu, wakubwa wa ulimwengu, nchi kubwa, walitengeneza BBI. Tukitaka kuzungumza kwa leo kwa lugha za Kenya, BBI yao walioitengeneza ilikuwa ina malengo gani? Malengo yake ni vipi hawawezi kunena kusitokee matatizo ulimwenguni, hata majirani hupapurana, sio? Wakasema vipi tutaweka siasa ambao kukitokea matatizo yataweza kumalizwa kwa njia za kiamani na za kidiplomasia. Ehe, ikiwa kuna mmoja kitwamai hasikii, tutajaribu kutengeneza chombo chaitwa Umoja wa nini wa Mataifa na Majlisul Amni na ile Security Council. Ikiwa kuna mmoja ana adabu mno, tutatoka suto ulimwenguni kwenda kumtia adabu yeye, tumkomeshe. Ehe, tutatengeneza na orodha, lakini mutawafanya watu wanyanyase watu wao ndani ya nchi, kwa sababu hakuna kumwingilia mtu. La, tutatengeneza siasa za ulimwengu kama haki za binadamu, lazima kila nchi ndani iwe italinda nini haki za binadamu. Sasa ikafuatana yale muyayu wao kwenye Umoja wa Mataifa, yote yamezaliwa ni BBI ya kutatua matatizo ya nini, ya zita ulimwenguni. Lakini hawakuwa wakweli wakati wa kutengeneza yale. Kivipi? Wakatukuana wakubwa, wakaawanyiana veto, wale zitoto zitoto ulimwenguni wakawapwa hawana pa kuekelea. Kwa hivyo leo Umoja wa Mataifa ya ulimwengu mzima, si ya Amerika na China na Russia na nani na Uingereza na Faransa. Waila kuna nchi ni saba tu, sijui ni sita, ndio zenye uwezo wa kuamua katika Umoja wa Mataifa. Sisi wengine upiga makofi tu. Kenya huenda ikashangilia, Afrika zote, Middle East, hakuna ambao ana uwezo. Tukitahamaki, lile suluhisho lilotengenezwa kuweta utatuzi wa zita ulimwenguni kimekuwa ni chombo cha kutumikia mabopari na Wenye nguvu peke yake ulimwenguni. Leo wao wakinena nchi hii inao demokrasia, hata kama haiyafanywa uchaguzi maisha yake, nchi ile inayo demokrasia. Wao wakinena nchi hii haina demokrasia, hata kama kila baada ya wiki hufanywa nini uchaguzi, nchi ile itakuwa haina demokrasia. Sijui mnaelewa jamani? Kwa hivyo Umoja wa Mataifa imeweza kuwa ni suluhisho leo la zita ulimwenguni? Haikuweza. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wa kweli katika kutekeleza zile resolution zenyewe. Ukizisoma ni mzuri sana kama wahi, lakini utekelezaji hamna, kwa sababu ulimwengu huu ni ulimwengu mpaka uwe na nguvu ndio utambulike. Kama huna nguvu hakuna atakayekutambua. Kwa hiyo ulimwengu umefeli. Na ndio wakati mmoja nilikuwa nikimsikia Said Muhammad Hussein Fadlullah, mmoja katika wanazuoni wakubwa, amekufa sasa, kama miaka mitatu minne mitano iliyopita amekufa. Alipoulizwa suluhisho la ulimwengu ni nini, alinena suluhisho la ulimwengu ni zita za tatu ambao zitazaa chombo, yani zitazaa kwa lugha zetu, zitatoa BBI ya kihakika, kwa sababu hizi zombo zilozawa na zita za pili ili zilinde watu wasipigane, ndio zimekuwa za nyanyasa watu katika dunia, zimefail. Na ndio leo utasikia watu wengi wakwambia watabiri zita za tatu za ulimwengu, kwa sababu kila mtu kimemsikilia hapa. Na hivyo hivyo leo tukija kwetu Kenya tuunganishe mambo. BBI ni nini? BBI ni Faransa na Amerika na Russia na nani na China. Sijui mnaelewa nikizungumza lugha hizi? BBI ni makubwa Kenya, wenye namba, wenye makabila makubwa, waketi kugawanya keki ya Kenya. Ehe, makabila 32 na sita mengine. Nyinyi mmekubaliana, wewe prime minister, wewe ni president, wewe sijui kadhaa, wewe keki yako ni hii, wewe keki yako. Haya, mimi changu ni kipi Kenya? Poti yangu ikoje mustakbali wake ya Mombasa? Poti yangu ya Amu, mustakbali wangu, keki yangu iko wapi? Sijui tupo. Kwa hivyo kila mtu atafuta veto kama vile Amerika. Kesho yeye ana power serikalini, akiingia aseme ondosha bahari Mombasa ipeleke Taita, wapi Naivasha. Bahari pia kama aweza kuondosha za kupitisha. Hiyo ndo BBI. Kesho atainuka atanena samaki wote walioko mahala fulani watolewe, na hii ni katika kujenga maendeleo ya Kenya, watolewe huko wapeleke wapi? Hiyo ndo BBI. Kenya hatutatuliwi matatizo yetu kwa kupewa prime minister, hususa sisi watu ambao twaitwa ni marginalized, watu ambao makabila yetu ni madogo, hatuwezi kuingia katika zita za demokrasia, kwa sababu zita za demokrasia ni nini? Ni numbers, na si masala ya kunena basi taka tuoeni wake wingi, tunataka tuzaeni. Hizo ni ziraka. Alokupita amekupita, Sheikh. Hala wewe niambie leo kabila dogo la Waboni wataoa wake wangapi na watazaa vijana wangapi mpaka waweze kuwa na kauli Kenya? Kuna kwa miaka mingapi? Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuna maneno mengine huwa kama ya kupumbazana tu, na sisi ile kama daktari umekwenda amekwambia bana, amekuona maradhi yako hayana dawa, atakwambia hata atakushukuru Mungu usubiri, sijui kuna mayanazi mingi, kuna madafu mingi, ndio haya. Kwa hivyo BBI haiwezi kuwa ni suluhisho mpaka awe atakuwa leo mtu aliyoko mashinani ambaye hana namba kwenye siasa, atahakikishiwa vipi dhamana ya resources zake na nafasi yake katika nchi hii? Vipi atahakikishiwa? Hakuna. Hata ugatuzi leo, sitaki kuingia sana kwenye haya mambo. Ugatuzi wa hii katiba ulikuwa ni moja kumfanya kila mwananchi mashinani mdogo afikiwe na resources, awe na maamuzi. Ilikuwaje leo magavana walipotukuliwa wakalazimishwa wasaini kwamba mashini za hospitali zitanunuliwa, waetewe wao wanunue tu? Ama mmeyasahau haya? Si walikwenda magavana wetu shekhe, muhula ule si hunu.
Wakalazimishwa wasaini mashini fulani kwa sababu ni kampuni za kina fulani. Kwa nini mtulazimishe? Hizi hizi pesa tumulopoa, lakini utakuja kununua kwangu, lazima uje kununua kwangu. Kwa nini? Leo rais, mimi namhutubu rais, ana uso gani wa kuwakabili wa pwani kuambia BBI wakati ameshika mtaimbo yuwaiua pwani? Ana lugha gani ya kuweza kutuambia? Nani aweza kukinaishwa leo na serikali ya Kenya kuhusu pwani wakati wewe unapoondosha moyo wa pwani kuupeleka wapi? Kwa sababu kule kuna ardhi ya mamako. Basi utanikinaisha vipi mimi? Haya makaratasi yazungukao haya ya kuhadana hakuna. Haya ndio matatizo, na ndio ulimwengu unavyopekwa leo. Amerika huifanyia atakacho, afanya atakalo. Ulimwengu wote leo wasema fulani mgaidi, fulani mgaidi. Nani gaidi kama Amerika, Sheikh? Nani leo aweza kuhesabu orodha ya mamilioni waliouawa na Amerika Afghanistan? Nani amezotumia nyuklia ulimwenguni? Nionyesha dola moja iliyotumia nyuklia kumpiga mwendani wake ulimwenguni ni nani? Ni Amerika. Nagasaki, Hiroshima. Nani leo walomuua Gaddafi? Nani leo, endelea, waloidestroy Iraki, Afghanistan, Libya, Yaman? Ni nani? Amerika. Kisha Amerika leo yaweza kusimama kunena yoyo ati yapambana na ugaidi, na ndio yaongoza zita dhidi ya ugaidi? Hakuna. Suala la mwisho, suluhisho ni nini kwa mtazamo wa Kiislamu? Masuluhisho ya ulimwengu yote yamefeli. As-Sayyid Sadruddin Al-Qubanji asema suluhisho liko katika fiqhi ya Kiislamu. Fiqhi ya Kiislamu yasemaje? Asema kuna qaida wanaziita qawaid fiqhia. Kuna qaida fiqhia katika fiqhi ya Kiislamu yasema annasu musallatuna ala amwalihim, annasu musallatuna ala amwalihim, kila mtu ana uamuzi wa chake anachokimiliki. Sijui umenielewa vizuri sana. Katika fiqhi ukienda ukisomeshwa hii, kwa sababu fiqhi yetu ina tatizo, haikuingizwa siasa ndani, kupigiwa mifano ya nini? Utaambiwa mfano, mtu ana shamba lake uruhusiwi, akikwambia usiingie uruhusiwi kuingia. Mtu ana nyumba yake huwezi kuingia ukatunda utakacho ukatoka ukenda zake. Kila mmoja ana uhuru wa kukishughulikia anacho kimiliki. Lakini asema hii kaida si mtu peke yake, yeye asema pia yaja kullu sha'bin, kila taifa, kila jamii ina uhuru kwa resources zake, ina uamuzi kupitia nini? Resources zake. Hatujali zitu zimezotengenezwa. Wajua hapa kidogo watu watakawatia akilini. Hakukuwa na Kenya kabla ya miaka 60 70. Haiwezi tu mzungu ayaketi achore mistari ya kupanga, awe atamfanya aliyoko Nairobi ana haki ya kuikontroli ardhi iliyoko wapi? Sijui umenielewa mimi nikinena jamanini? Kwa sababu kumechorwa mistari ikaambuliwa hii ni nini? Ni Kenya. Kabla ya miaka 100 hizi ardhi zilikuweko. Hii bahari ilifanya nini? Ilikuweko. Hii bandari ilikuweko. Ilikuwa hakuna mistari hii. Kwa hiyo alikuwa hawezi. Kwa nini leo nikuulize mfano tu, kwa nini utukua tu wewe Nairobi ilipo katika mapu mathalan na Amu, kisha itukue mji karibu wa Uganda iliyo karibu zaidi na Nairobi? Kwa nini huyo aweze kontroli ardhi ya hapa asiweze kontroli ardhi iliyoko karibu zaidi na yeye? Anao uamuzi leo wa kutoa ardhi iliyoko mpakani baina ya Kisumu tu na Kenya ambao kilomita 100? Hana uamuzi. Ukiuliza kwa nini hana uamuzi, ni mstari tu ulipigwa ikaitwa huu ni Uganda, hii ni nini? Hii ni Kenya. Sijui umenielewa jamani nini?
Mstari tu umeweza kukufanya wewe baina ya hapa na Shela usiweze kukontroli ardhi, na mstari ule ule umeweza kukufanya wewe kilomita 700 na 800 uwagawanyie watu ardhi zao, wao hawana haki. Hapa ndio Asaid Sadruddin al-Qabanji asema annasu musallatuna ala, kila raia, kila watu wenye mui pale kijijini ndio wenye haki ya kumiliki resources zile, na ndio sababu hii ikitolindwa nchi nyingi hukurubia kupasuka, kwa sababu hufika watu wakanena matatizo yote haya si ni hii mistari, sio iloetwa ikankuliwa nini Kenya. Kwa hivyo nakupigwa mstari mwingine. Ikiwa huu mstari wa hapa ulimfanya asiweze kukontrol kilomita 100, kwa nini kusiwe na mstari ukamfanya asiweze kukontrol 700? Hapa ndipo huja siasa za migawanyiko ya nchi. Hapa ndipo huja siasa za watu kujigawanya. Na hapa ndipo utakuta Sudani iligawanyika, Indonesia ikagawanyika, sijui wapi. Endelea sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu afika wakati, shekhe, mimi nimezaliwa hapa na babangu amezaliwa hapa na babu yangu amezaliwa hapa na babu yake babu yangu mathalan, kisha leo atoke mtu from nowhere aketi mezani pale kutugawanyia ardhi. Haiui kamwe, hata maina ya mitaa haiui. Haya ndio mambo ambayo BBI yakitoa shughulikia hayo. Leo mimi nimezaliwa hapa, nina makaburi ya wazazi wangu. Aye mtu kutoka kilomita 800 anaambie wewe ni muamu na wewe si muamu, wewe wastahiki kupewa kitambulisho, wewe wastahiki kupewa kitambulisho. Haya ndiyo mambo yanaoua wa Kenya, si prime minister. Mpaka leo sisi twahangaika. Ukitaka kumtolea mwana kitambulisho matatizo, ukitaka kadhaa ni matatizo. Ni kwa sababu yani hii mistari tu. Na wao wataka kujenga bridge kwa sababu jamani, nisikilizani vizuri, hili neno bridge vizuri sana liangalieni. Bridge siku zote ni kuunganisha zisiwa ziwili ambao si ziwili, si kimoya. Bridge, neno bridge maana yake ni kuunganisha watu wawili ambao kisiwa moya. Hii ni yamaanisha kwamba Kenya ni zipande zipande, hakuna nini, hakuna wamoya. Kwa hivyo hatutaki kuifanya Kenya moya, tunataka kujenga bridge angalau wa huko aweze kuvuka kwenda kule. Lakini je, bridge hizi zitakuwa za kuweta tu ama za kuweta na kurudi? Sijui mupo vizuri sana. Ikiwa ni bridge za kuweta kutoka tupate uhuru, bridge hizi sisi tunazo bridge za kuweta huku na kutoka, hakutoki watu, hutukuliwa zetu zikatoka. Ala kuli hali, ndugu zangu, nitasimama hapa, sitoendelea sana. Ulimwengu watokota sana na kila mahali patokota, na wanasiasa bado wateza na shilingi choni, na sisi twasikitika tukiona mambo namna hii. Leo moto uko baina ya Amerika na Irani. Sitaki kuzungumza sana kuhusu juu, waliona akili kubwa zaidi wajua wadili nayo vipi mambo huko juu, na insha Allahu taala kama alivyonena Ayatullah Said al-Khamenei, itakuwa damu ya Qasim Suleimani ndio tete ya kwanza ya kuondosha mtu anaoitwa Mwamerika katika Middle East, na hii ni kazi yafanyiwa kazi. Pili, nimeshangazwa na zombo za habari za Kenya kama mmezitaamali, na sijui kuna mikono ya kina nani nyuma yake wakiteza na hili tukio. Naona kwatangazwa habari ya kupigwa base Lamu kwa picha ya Qasim Suleimani, kama mlikuwa mkifuatilia hususan Nation TV, walikuwa namna walikuwa wakiteza na hizi habari. Mara tuambiwa sijui ile bomu la August Nairobi ni katika mambo ambayo aliyoyafanya Qasim Suleimani, na hii ni upenyezi wa Mayahudi kutaka kuleta zitu hizi Kenya. Na mwajua nyinyi kukisemwa Qasim Suleimani waangaliwa kina nani na mtezo watezwa na kina nani. Ala kulli hal, Ukirudi leo zombo za habari za tuharibia sura ya Mui, ambao nimeona baadhi ya viongozi wamejitokeza. Lamu ni kubwa, kupigwa mahala watu wakajitangazia mambo sampuli sampuli, mara sijui Manda Airport imepigwa. Ni hayo matatizo, pengine kumeitwa waandishi wa habari hawajui kama kwamba kuna Manda aina ngapi hapa. Ni katika hizo masaibu tulionayo leo ya mambo. Hajui hata ku identify maeneo ya Humui lilipotokea tukio wapi na umbali wake na airport ni kiasi gani mpaka mwisho. La mwisho ndugu zangu, ambao hatuna budi tusimame, ni kifo cha mmoja katika nyota za Sharqi Afrika, mmoja katika wanazuoni ambao mii yetu yajivunia naye, ni katika watu walikuwa ni fakhri ya haya maeneo, naye ni almarhum alustadh Harith Saleh, ambaye ameitumikia hii jamii. Wenye kumweleza historia yake wasema miaka 20 Amu, miaka 20 Kizingitini na Zisiwani, miaka 20 Mombasa, ni 60 takriban. Yeye umri wake ni miaka 80 na kitu, fikiri 83 kama sikukosea, yake ni 1937 nasema amezaliwa 1937, ameishi umri wa miaka 80 na kitu, na amesomesha, na hakuna mahala ambapo pataka, sisemi kwingine hakufanya kazi, pamtambue Ustadh Harith kama Lamu East. Madrasa za East Africa za Kae ni tatu. Ni Madrasatu Najahi Alislamia ilikuwa Amu, ambayo imetoa maulama akiwa yeye ni mmoja amepitia. Ni Madrasatul Falah iliyoasisiwa Mombasa kwa muda wa mwaka tu au miaka miwili baada ya kuasisiwa Madrasatun Najah na Al-Habib Said Ali Badawi aliasisi Mombasa Madrasatul Falah. Madrasatun Najah hapa iliasisiwa na Said Ahmad Badawi kwa kutakwa na watu wa Amu, karibu watu 7 walimwendea, ndio akaianzisha, kisha akawapa Said Ali kama mudiri asimamie. Na Madrasa Al-Badawi iliyokuwa Kizingitini ambayo ndio iliyoasisiwa na Ustadh Harith baada ya watu wa Kizingitini kuya kumuomba Said Muhammad Adnan ambaye ndio alikuwa mwalimu wake, tunataka mwalimu, akamwamrisha yeye ende, akatoka akaenda kule na akasomesha kwa muda wa miaka 20, ambao leo maulamai wingi mnaowajua kwa maina ni wanazuoni, wengine wako hai, wengine wamekufa. Abrazuhum ambaye ni katika wasomi wa kutambulika ni Ustadh Muhammad Sharif aliyekuwa Mamburui, ambaye ni msomi wa hali ya juu sana, amesoma na amekwenda mpaka nje, ni katika wanafunzi wa Ustadh Harith. Ustadh Msallam ni katika wanafunzi wa nani? Wa Ustadh Harith, na watu kadha wa kadha. Na alikuwa na alaka na kila mtu. Sitaki kuwarefushia. Natamani wale wanenao, na kinaona kwenye mitandao kila mtu asema huyu alikuwa ni role nini, wafahamu vizuri wakinena role model. Alikuwa ni rafiki ya kila mtu. Alikuwa hakubali kuingizwa kwenye fitna za kimadhahabi. Ioneshani mahala popote ambapo Ustadh Harith amehusishwa katika migongano yoyote ya kimadhahabi. Ilikuwa mashehe wa madhahabi yote ni marafiki zake. Mimi si mwane, ni muyukue. Lakini mimi alikuwa akiketi jirani yetu pale kwa Baswalehe Utukuni. Sisi nzitoto tukimuona kitushika mikono, alikuwa hawezi kukupita mpaka asimamishe. Baada ya kuanza kupanda mimbari kuzungumza zungumza, na yeye ashaondoka huko zake Mombasa, nina zitabu kadha wa kadha. Mara tu nikiona mtu ameniilia na parcel nini, anaambia bwana, amepoa amana yako na nani? Na Ustadh Harith. Kila alikuwa ni mtu apenda sana kununua zitabu na pesa zake nyingi amezitumia kwenye zitabu. Kila akienda library kununua zitabu, alikininunulia kitabu akiniletea. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Nina zitabu kadha wa kadha za kisasa katika library yangu, amenietea moja kwa moja, sikumuomba wala nini. Na ukienda kumwangalia ataketi, atakushajiisha na kufuatilia hutuba zako, endelea hivyo hivyo. Huyu ndio alikuwa Ustadh Harith kwa kila mtu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka pamoja na wema na atamlipa kwa kazi yake na atatupa badali. Hawa ni wanazuoni huondoka ambao ni pengo kubwa katika jamii zetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa safa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.